السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Baada ya kumaliza darsa yetu ya ahkamul mim mushaddada katika darsa iliyopita, leo inshallah kwa uwezo wa Allah tutaanza na darsa letu jingine, ambapo darsa la leo linahusiana na almad. Kwanza kabisa kufahamu kwanza nini maana ya madda. Madda maana yake anasema katika klipu hiyo ni kurefusha sauti, ni kuivuta sauti. Yani ni kuvuta sauti kwenye herufi katika herufi za mada. Yani kuna herufi special ambazo hizi huitwa ni herufi za mada, na herufi hizi ni tatu. Kama ukifungua klipu hiyo utaziona ndani yake. Ya kwanza kabisa ni alif. Alif iwe ina sukun, halafu kabla ya hiyo alif ije herufi ambayo imewekewa fatha, hapo itakuwa ni mada. Kwa mfano kama aliposema hapo qala, aliposema qala, ina maana qa utavuta hapo, kwa sababu hiyo qa ni katika herufi miongoni mwa hiyo alifu hapo ni katika herufi miongoni mwa herufi za mada. Kwa hiyo kwa mfano kama huo, basi hapo tumeona herufi ya kwanza katika herufi za mada. Herufi ya pili anasema ni wau, tena wau sakina, sio wau yenye haraka yenye fatha au kasra au dhamma, ni wau sakina. Halafu baadaye herufi iliyokuja kabla yake iwe ni herufi iliyowekewa dhamma. Hapo ikiwa itakuwa hivyo, basi hiyo itakuwa ni herufi ya madda wau, ambapo mfano wake ni yaqulu, yaqu, yaqu, yaqulu. Ina maana hapo wau kwa vile imewekewa sukuni, halafu herufi qu imewekewa dhamma, basi hiyo itakuwa ni katika herufi za mada. Herufi ya tatu ni ya. Tena yaun iwe sakina, ikishakuwa na sukun, halafu herufi iliyokuja kabla yake iwe na kasra, ndio itakuwa ni katika herufi za mada. Kwa hiyo utasema qi, qila, qila. Kwa hiyo hapa utavuta haraka mbili, qala, yani usizidishe ukasema qa, la, utavuta haraka mbili, qala, yaqulu na qila. Kwa hiyo hizo ndio herufi za mada. Wewe popote katika Qur'an utakaposoma, utakapoona mfano kama huo, basi ujue hizo zitakuwa ni katika herufi za mada. Sasa baada ya kujua herufi za mada, anasema vile vile mada inakuja kwa asbabu mbili. Asbabu ya kwanza inakuja kwa asbab ya hamza, yani ije hamza itakuwa vile vile ni katika asbabu ya mada, na akasema vile vile itapokuja sukuni itakuwa ni katika herufi za mada. Kwa hiyo katoa tu baadhi ya mifano hapo, lakini kiufupi kwanza katika darasa hii muhimu ni kujua herufi za mada. Halafu baadaye huko mbeleni insha Allah katika darasa zinazofuata tutabainisha kwa urefu jinsi ya mada zilivyogawanyika na inakuja vipi kwa sababu ya hamza na inakuja vipi kwa sababu ya sukuni. Tutaona katika darasa zilizopita. Ama katika darasa hii zaidi ifahamu hii madu tabi'i, ambapo ina herufi za mada, ambapo ni alif sakina, qala, yaqulu, waw sakina ambapo iwe madhumumu kabla yaqulu, au ye yenye sukuni iwe ni maksuri, iwe imewekewa kasra kabla yake, qila. Kwa hiyo popote utakaposoma katika hali kama hizi ukakuta herufi za mada zimetanguliwa kama hivi, basi hizo unavuta haraka mbili, usivute zaidi ya haraka mbili. Kwa hiyo kwa ufupi tu darasa yetu ya leo ni fupi tu, imekutaka zaidi kujua herufi za mada. Insha Allah usikose katika darasa nyingine zinazofuata. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillah.